Tuliamini waganga wanaweza kutupumzisha, mizigo yetu tuliamini maji yanaweza kutupumzisha.
Lakini kumbe hatukujua. Ili ufunguliwe, mpe Yesu maisha, na yeye atakupa uzima. Kumbe hatukujua, ukimpa Yesu maisha, we ambaye huolewi atakupa mume mwema, we ambaye huna kazi atakupa kazi. Hebu mpe Yesu maisha, usimpe shetani maisha yako, atakuburuza, atakugaragaza. Uondoe huo mzigo wa dhambi.
Punga mkono kama mnanielewa. Sikiza. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro akasema, liondoeni hilo jiwe. Yaani ule ile sina, alisema liondoe ile jiwe ambalo limemfungia Lazaro asitoke nje. Yaani hivi uondoe. Sikiza, Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kuna watu wana mizigo mizito. Kuna watu wana mizigo isiyo ya kawaida. Kuna watu hata pa kulala hawana. Kuna watu maisha yao ni ya matatizo, madeni, mizigo hiyo. Watoto hawaolewi, mizigo hiyo. Yaani kila unachofanya kifanikiwi, mizigo hiyo. Sasa Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Na Biblia inasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamwona Mungu. Yaani sikia, moyo wako usipokuwa na mzigo, Mungu sikia, Mungu utamuona. Mzigo ni upi? Dhambi ni mzigo, matendo mema ni mzigo. Kivipi? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo.